Baada ya mnyama Simba Sports Club kupoteza mchezo wake wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika kwenye robo fainali dhidi ya klabu ya Al Ahly ya Misri, mengi yameibuka, wengi wakisema kwamba Simba haiwezi kwenda kupindua meza na kilichobakia sasa ni historia na jina la Mwakarobo litaendelea kusalia kwenye vinywa vya wapenda soka nchini Tanzania. Mchambuzi kinara wa soka nchini Tanzania Edo Kumwembe amesema ni ngumu sana kwa klabu ya Simba kucheza bila kuruhusu bao. Alisema kwamba katika mchezo wa kwanza ilichukua dakika 4 tu Simba kuruhusu bao ambalo hakuna aliyejua lingebakia kuwa bao la pekee la mechi ya kwanza ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Baada ya mechi nyingine tatu zilizobakia za siku hiyo kwenda suluhu ya bila kufungana wikiendi iliyopita. Amesema ndiyo, haikushangaza sana, imekuwa ndiyo kawaida ya Simba kuruhusu mabao. Simba sio ngumu kufungika. Kama wiki chache tu zilizopita ilimruhusu Samson Mbangula kufunga mabao mawili pale Morogoro, basi isingekuwa ngumu kuwazuia Al Ahly wasipate bao Temeke. Ndicho kilichotokea, alisema Edo Kumwembe. Lakini ukiangalia kiuhalisia hili lipo wazi, Simba safu yake ya ushambuliaji ni butu, lakini safu yake ya ulinzi ni rahisi mno kupitika, na mara nyingi imekuwa haina ushirikiano sana, kitu ambacho kinapelekea mabeki kutegeana na baadaye kusababisha timu kupoteza mechi ama kupata matokeo ambayo hawakuyatarajia. Kwa hiyo tutarajie mchezo ambao Simba atakwenda kumenyana na Al Ahly Ijumaa ya wiki hii, mchezo kuwa mgumu zaidi kwa upande wa Simba kutokana na matokeo ambayo yalipatikana katika mechi ya kwanza hapa jijini Dar es Salaam, kwamba Simba ilipoteza kwa bao 1-0. Hivyo ili kufuzu inahitaji kushinda ushindi wa mabao 2-0, na hata ikiwa sare basi Simba imetoka, lakini ikipata ushindi wa bao 1-0 basi itakuwa ahueni, maana watakwenda kwenye hatua ya matuta. Hii itakuwa ngumu sana kwa Simba ambao katika mchezo wa kwanza hawakucheza na striker yoyote. Saido ndo alicheza kama namba 9 kivuli, ambaye naye pia umri ulikuwa unampa shida, maana kuna muda unaona akili inataka mwili hautaki. Lakini pia Edo Kumwembe aliongeza kuwa wakati Simba wanaitaka nusu fainali, wanasahau kwamba hawana hata ubora wa ile timu ambayo ilikuwa Simba kweli kweli ya kina Luis Jose Miquissone na Chama ambao walikuwa wa moto kweli kweli. Unasahau kwamba hivi sasa Simba ina mtu kama Freddy pamoja na Pa Omar Jobu ambayo ndio kama mastriker tegemeo kwenye timu hiyo, na ukiangalia washambuliaji hawa bado hawakidhi vigezo, yani kama jezi za Simba ni nzito zaidi kwao. Kwa hiyo mchezo unaendelea kuwa mgumu zaidi kwa upande wa Simba, wakati Al Ahly sasa wanakwenda kutulia na kutafuta matokeo yoyote kwao ambayo wanaweza kuyapata, huku akiamini Simba kushinda ni ngumu zaidi.